Hii ni shule ya boarding na hawa ni walinzi wa hii shule. Ni majira ya usiku. Kuna huyu mlinzi mmoja anamwambia mwenzake kuwa tangu litokee lile tukio pamekuwa pakionekanika na mambo ya ajabu sana hapa. Anasema kwamba amekuwa akisikia kelele za ajabu sana, yani kuna vitu ambavyo havieleweki kabisa. Sasa huyu mlinzi mwingine akawa anamwambia mwenzake kwamba Nuru, tulia, maana hapa hakuna kitu chochote. Sasa wakati wanaendelea kupiga stori mbili tatu, kuna mwanafunzi anatokea hapa na huyu mwanafunzi anaonekanika kabisa kama kuna kitu kimemsibu. Sasa ikabidi wamsimamishe, wakataka kujua yeye ni nani na anatokea wapi sasa hivi. Sasa ile anataka kuwasogelea, wakasema usitusogelee tafadhali, zungumza ukiwa hapo hapo. Akasema tafadhali naombeni mnisaidie, sijui hata cha kufanya. Akasema niliamka nikijikuta niko polini, nikakuta miili ya wawili wakiwa wamekufa. We, walishtuka. Na akasema pembeni yake palikuwa kuna mwanaume akiwazika, hivyo yeye alifanikiwa kutoroka. Hey, hey. Sasa huyu mlinzi akamuuliza kwamba sasa wewe umewezaje kufika hapa? Bibi akasema kwamba hata yeye mwenyewe afahamu, hivyo amejikuta tu akiwa hapa. Sasa mlinzi akawa anajiuliza watu wawili waliokufa kivipi? Wakamuuliza kama anaweza kuwapeleka, akasema ndiyo. Ikabidi waelekee eneo la tukio. Sasa alichokifanya bibie, ikabidi awalete moja kwa moja mpaka kwenye hili jengo. Yaani walivyofika sasa kwenye hili jengo, kila mmoja anaogopa. Sasa wakawa wanashangaa kwamba mbona amewaleta sehemu tofauti kabisa na aliyowaelekeza mwanzo. Bibie akasema nifuateni, na tena sio kwa sauti ya kawaida kabisa. Basi sawa, ikabidi wamfuate, lakini wanaogopa hao. Sasa huyo mlinzi mmoja akasema kwamba mbona huyu mwanamke kama vile namkumbuka, ni mmoja kati ya wale wasichana tuliowazika. Ikabidi kwanza wamsimamishe. Huyo afande mmoja akamsogelea huku akiwa ameshikilia bastola. Sasa ile kumsogelea hivi, Yesu Kristo, ni mmoja wao. Sani, kugeuka hivi, Sani hayupo. Kitambo sana Sani ameshachukuliwa. Alimtafuta na kumtafuta, ili kugeuka hivi, ni kama kuna moshi ukiwa na moto ndani yake. Akapiga risasi. Alikuwa ni Sani. Sani amekufa. Akanaita tu Sani, Sani, ikabidi amsogelee. Kumshika hivi mjomba kitambo sana ameshakuwa baridi. Mjomba alichanganyikana, mara kuna kitu kikamvuta kwenye dirisha. Kilimvuta na kumvuta kikamnyongelea mbali. Nuru naye habari zake zikaishia pale. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la Echoes of the Dead, yani sauti za wafu. Eyo MTZ. Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Okay, kuna mshikaji bana hapa anamwandalia surprise mpenzi wake. Huyu mshikaji anaitwa Rex, kawapanga washikaji zake wawili hapa. Kuna huyu mpiga gitaa hapa, pia na huyu mshikaji mwingine ye mwimbaji. Sasa Rex anampanga mshikaji, anatakiwa kuimba lakini asimwangushe. Sasa huyu mwamba anatakiwa aingie kwenye gari na ajifiche. Wakati mshikaji akiwa anaimba ndani ya gari, ionekanike kama Rex ndo anayeimba. Punde mpenzi wake naye akawa anatoka ndani ya geti anamtafuta Rex. Sasa ile bibi anafika hapa akasema, kumbe ulikuja na rafiki yako hapa nje. Akasema ndiyo, nina surprise ndogo kwa ajili yako. Akamwambia kwamba amemwandalia nyimbo kwa ajili yake na inatoka ndani ya moyo wake. Basi akamshika mkono bibie pale, akampiga mshikaji akamwambia twende kazi. Rex alichokifanya akamsogeza bibie hapa, akamweka sawa, akaanza kazi. Kwanza advertise la kwanza, nyuzi ikafinywa. I not feel myself. Hey Mungu wangu. I not feel myself. Basi mshikaji akatandika kanyimbo hako mpaka bibie mwenyewe akawa anaeleweka. Yaani hapa bibie tu, you are so good, you are so good. Kwa upande wa Rex kaonekanika kaua, bibie akamkumbatia. Na hapa ndipo kosa lilipofanyika. Rex kaacha kuimba. Hey, hey. Lakini bibie ndo anapokuja kushtukia anasema, mbona kama anaendelea kuisikia hii sauti? Sasa ile anafungua gari hivi, mjomba ndo kwanza vibe limempanda. Kwa hiyo hii ndo nyimbo kati ya ile moja uliyosema unaniimbia. Bibi akasema we Love Bite, hem shuka chini. Mjomba akashuka. Bibie akawaunganisha pale, alafu akamwambia Rex aimbe. Hey, patamu hapo. Rex akaanza kuimba sauti ya saba mzee. Bibie akasema, wewe ni mtu mbaya sana, unaona unavyoimba kama vile mtu yupo kwenye tambiko. Bibi akamkanya mshikaji akamwambia kwamba asije kusubutu kumpigia simu tena wala kukanyaga kwenye haya mazingira. Baada ya hapo bibi ikabidi aondoke. Washikaji huko akabaki wakilaumiana tu. Anyway, hapa kuna mwandishi wa habari anasema kwamba mahakama Jumatatu asubuhi ilitoa uamuzi wa kuunga mkono International IG School na kutoa idhini ya kufungwa kwa shule kwa muda sasa kutokana na masaibu ya wanafunzi watatu waliopotea. Lakini hapa pia kuna mama mmoja kati ya wale wanafunzi waliopotea, yeye ameandamana kwa ajili ya kudai haki ya binti yake Rusi. Sasa mwandishi akamuuliza kwamba madam, hali ikoje? Bi mkubwa anadai kwamba mahakama ni fisadi, pia mmiliki wa hii shule ni mtu mwenye nguvu sana, lakini Yote na yote, bi mkubwa anachodai wampatie mwili wa binti yake tu. Bibi akasema hii ndio hali halisi kwa sasa iliyopo, na mimi ni ripota wako Ruth Moses na hii ni Switi TV. Lakini kuna ndinga zinatinga hapa, moja ni ya mkuu wa shule. Sasa wakati hizi gari zikiingia ndani ya geti la shule, kuna gari moja ikawa imesimama hapa. Kuna mtu akamwamuru huyu mlinzi anatakiwa kumtoa huyu bi mkubwa hapa, na hii yote ni kwa sababu hataki tu kuona shule yake ikiendelea kupakwa matope. Wakati huo bi mkubwa anaendelea kulia, anahitaji mwili wa binti yake. Baadaye tunamwona mkuu wa shule akisoma gazeti la leo, na kwenye hili gazeti tunaona picha za wale wanafunzi watatu waliopoteza maisha. Sasa ticha akiendelea kupitia gazeti, mara kuna mtu akawa anabisha hodi hapa. Alikuwa ni Madam Stella, akamwambia mkuu kwamba kuna mwandishi wa habari yupo nje anahitaji kuzungumza naye. Mkuu akamwambia kwamba asubiri kama dakika 2 ndo amruhusu apite. Madam akasema sawa. Baada ya hapo ikabidi aondoke. Sasa alichokifanya mkuu wa shule hapa, kuna mtu akawa amempigia simu akamwambia amchukue huyo mwandishi wa habari na amlete ofisini kwake. Basi baada ya mkuu kumaliza kuzungumza na simu, mwandishi akawa ametinga ofisini. Sasa huyu mwandishi wa habari akamwambia mkuu wa shule kwamba anataka kuuliza maswali kadhaa juu ya mahakama na watoto waliopotea. Mkuu akasema kwamba kama unavyoona tu mahakama imeamua kwa niaba yetu, kwa hiyo shule itaanza tena na wanafunzi wa SS3 kwanza, ili tuanze kuwatayarisha kwa mitihani ya wiki. Akasema mitihani ya baraza la mitihani la Afrika Magharibi na shule nyingine itafuata baadaye. Lakini mwandishi wa habari akasema kwamba pia hata hao wanafunzi waliopotea basi wangekuwa kwenye hicho hicho kidato cha sita na kufanya mitihani ya wiki kama bado tu wangekuwa hai. Kwa hiyo hilo ndo swali. Akasema swali alilolilenga ni kwamba ulimwengu unataka kujua juu ya hao wanafunzi waliopotea. Mkuu akasema mahakama iliamua kuwa ile ilikuwa ni hali tu ya bahati mbaya. Vipi kuhusu mama wa hawa watoto? Je, na vipi unazifahamu familia zao? Vipi kuhusu wao? Mkuu anajikanyaga tu akasema samahani, ngoja nipokee simu mara moja. Mkuu akamwambia kwamba nadhani kuwa hiyo itakuwa sawa, si ndio? Basi mwandishi wa habari ikabidi tu aondoke. Na mzee amefanya tu hivi makusudi kwa sababu ameona kabisa mbona kama vile huyu mwandishi ana blackmail. Alivyoona tu ameondoka akambonya. Tunahamia huku upande wa pili, kuna hizi gari mbili, moja iko mbele nyingine nyuma. Sasa hii ya mbele ikawa imepata itrafu ikasimama ghafla. Hii gari ya nyuma ikaigonga hii ya mbele. Mwamba alishuka na foka, huyu alikuwa ni Rex bana. Anasema hivi, wewe kweli uko sawa kweli au hauoni? Unawezaje kusimama ghafla kiasi hicho? Sasa wakati anaendelea kufoka, kuna mguu unashuka wa mtoto mzuri hapa. Hey. Sasa ile mwamba anaendelea kufoka, anatupa jicho hivi, mashallah. Hey. Mjomba akaishia kutabasamu tu. Bibi akawa anajitetea anasema kwamba samahani sana, sikuwa na nia ya. Bibi akasema kuwa gari yake ina matatizo, hivyo atampigia fundi wake. Jamaa akasema tu ni sawa tu, upo sawa lakini. Yaani hata bibi mwenyewe akawa anashangaa. Huyu si ndio alikuwa analalamika hapa muda si mrefu. Bibi akasema kwamba yeye yuko sawa. Akasema hata hivyo alikuwa anaelekea kwenye interview ya kazi. Kwani anaenda kutafuta kazi ya ualimu. Yaani interview ya ualimu. Sasa kwa nini ualimu? Akasema mbona sikuelewi. Rex akasema kwamba kwa uzuri alionao tu hakutegemea kabisa kama angelikuwa ni mwalimu. Akasema sidhani kama kila mwanamke anapaswa kutegemea muonekano wake bila akili kwa kila kitu, na hata hivyo babake alikuwa ni mwalimu, hivyo anafanya kwa ajili ya kumheshimisha. Rex akasema kwamba okay sawa, wewe sio tu mzuri wa sura bali una uzuri pia wa akili. Sasa Rex akataka kuomba namba, lakini fundi akawa amefika pale, akawasalimia pale, kisha akataka kujua gari kwa ina shida gani. Bibi akampatia funguo, na huyu bibi ye anaitwa Zikola. Basi fundi akawa na cheki cheki pale, akaja kutizama na huko kwenye bonnet ya gari. Fundi akadai kwamba hii gari ina tatizo kubwa, hivyo inatakiwa kupelekwa garage. Bibi anajiuliza kwamba sasa itakuwaje na anatakiwa kuwa interview ya kazi. Rex akasema yeye atamsaidia, atambeba kwenye gari yake na mpeleke. Basi moja kwa moja Zikola ikabidi awai kwenye gari la Rex. Huku napo tunamwona bi mkubwa akiendelea kudai haki juu ya binti yake. Wakati huo kuna gari nyeupe inakuja hapa. Basi moja kwa moja ikaja mpaka hapa alipo bi mkubwa ikasimama. Wakashuka watu wawili wakamteka bi mkubwa na kumuingiza kwenye gari. Hawa ni vijana wa mkuu wa shule. Basi baada ya kumchukua bi mkubwa wakaondoka. Sasa ile washikaji wameondoka, Zikola pamoja na Rex na wenyewe ndio wanafika hapa. Kwa kuwa bibi amefika, basi ikabidi washuke kwenye gari. Zikola akasema ndio hapa, yeye ameshafika. Rex akauliza, kwa hiyo hapa ndio umekuja kufanyia interview? Akasema ndiyo. Sasa Rex ile kuicheki vizuri hii shule akasema msubiri. Akasema Hii ndio ile shule ambayo ina trend sana Twitter kila siku. Akasema ni kitu kuhusu bibi akadai kuhusu kupotea wanafunzi watatu. Akasema ndio. Kwa hiyo hii ndio sehemu umekuja kufanyia interview. Zikola akasema hii ni shule yenye heshima kubwa. Zaidi ya hapo mahakama imewatia hatiani kuwa hawana kosa na wapo huru kwenye kesi. Kwa hiyo kwa nini sio hivyo? Basi akamshukuru mshikaji kwa ajili ya kumleta. Baada ya hapo akataka kuondoka. Rex akasema sawa, lakini unaweza ukanisaidia namba yako? Bibi akamtolea nje, anadai kwamba yeye huwa hatoagi namba kabisa. Hivyo akamshukuru tu mshikaji na akaondoka. Sasa wakati Rex ameingia kwenye gari yake ili anataka tu kuondoka, akagundua kuwa bibie amesahau simu yake. Ikabidi ashuke kwenye gari kwa ajili ya kumpelekea. Lakini anafika hapa kuna kitu akawa amekiona kwa juu, yani ni mithili kama vile maji, kimbunga, yani havieleweki kabisa. Lakini muda huo huo kuna huyu Madam Grace akawa anapita hapa. Rex akamsemesha akamuuliza kwamba hivi unakiona hicho kitu hapo? Madam anauliza kuona nini? Ye aoni kabisa chochote. Akasema mimi ninachokiona hapa ni kijana mzuri amesimama mbele yangu. Akamuuliza kwa hiyo unafanya kazi hapa? Akasema hapana. Akasema kuna mtu amemleta hapa ni rafiki yake. Akamuuliza vipi kuhusu wewe? Akasema yeye anafanya kazi hapa pia, anaitwa Grace. Grace akasema ninashukuru kufahamiana na wewe. Basi baada ya hapo ikabidi aombe kuonesha ofisi ya mkuu wa shule. Grace akamwelekeza. Baada ya hapo mshikaji akaondoka, lakini Grace anamwangalia jicho la uchu ili. Hey. Huku napo Zikola amemaliza kufanya interview yake ya kazi na amefanikiwa kupata kazi. Baada ya kila kitu ikabidi amwage mkuu wa shule na akaondoka. Sasa wakati tu Zikola ameondoka, kuna huyu Teacher Felix akawa ametinga ofisini kwa mkuu. Felix akasema, mkuu, kwa nini sasa tunawaficha wanafunzi? Sio kwamba sisi ndo tumewaua. Mkuu akasema kwamba hivi unafikiri tunaweza tukawaambia watu? Waambie tu ukweli, sio kosa letu. Waambie tu wanafunzi walikufa. Akauliza, uliua mtu yeyote? Akasema hapana. Akasema lakini siwezi kuendelea kuficha. Mkuu akamuuliza, je, ulimwambia mtu yeyote? Akasema hapana, lakini siwezi kuendelea kuficha. Mkuu akasema hatakiwi kabisa kumwambia mtu yoyote kwa sababu wataishia polisi wote. Sasa alichokifanya mkuu hapa, ikabidi anyanyuke ili aweze kulisovu hili jambo. Akachukua kalamu akamkita ya kwenye shingo. Hey! Yani mpaka akahakikisha kabisa Felix amezima. Baada ya hapo akachukua karatasi akafuta zile damu mikononi mwake, kisha akachukua simu na kuwapigia washikaji hapa. Akawaambia wanatakiwa kuchangamka ili waweze kuja kwenda kuutupa mwili wa Felix. Huku nje Rex anamsubiria Zikola. Mara akawa ametinga pale. Rex akamwambia, ulisahau simu yako. Akasema, oh, asante sana, asante sana. Rex akaendelea kumuomba namba bibie. Zikola akasema kwamba hii huwa agawi kabisa namba kwa maplayboy. Akasema yani umeacha kabisa kwenye gari yangu kitu cha thamani ya milioni 2, alafu unaninyima namba tu. Zikola akasema, okay, basi leta nikupatie. Sasa wakati Zikola anaendelea kutoa namba, akasema hata hivyo ameshapata kazi. Hivyo kilichobaki ni kwenda kubeba vitu vyake na atamia hapa hapa shuleni. Na akamwambia kuwa fundi wake tayari ameshampigia simu, gari yake imetengemaa. Basi mshikaji akampatia tu hongera na nini, akamwambia kuwa anatakiwa tu kusherehekea. Rex akamwambia atamwona hivi karibuni. Akasema sawa, kama atakuwa na shida naye anajua pa kumpata. Rex akampatia mkono bibie, lakini bibie akazinda. Akamuuliza kwa hiyo huwezi kumshika kabisa mwanaume au playboy? Basi ikabidi ampatie mkono. Baada ya hapo Zikola akaondoka. Sasa alichokifanya mkuu wa shule, ikabidi amchukue Zikola na kwenda kumtambulisha kwenye darasa ambalo atakuwa anafundisha. Lakini mkuu akawaambia kwamba leo usiku hawatakuwa na mlezi katika bweni lao. Samahani mwalimu, ni kitu gani ambacho kimemkuta bwana Felix? Akasema bwana Felix alijiuzulu kazi jana usiku. Akawaambia kwa hiyo usiku wa leo watalala katika vyumba vya wafanyakazi. Kwa hiyo tutalala kwenye vyumba na sio dormitory, kwa sababu sote tunajua kilichotokea. Mwingine akasema kwa hiyo sote tuliona habari, hadi sasa hatujui ni nini kiliwapata Lucy, Polish pamoja na Ali. Chunga ulimi wako, la sivyo nitakuadhibu, kwa sababu unachokisikia hakijawahi kutokea jinsi unavyosema. Baada ya hapo, mkuu ikabidi sasa amtambulishe mwalimu mpya wa darasa. Akasema anaitwa Mrs. Cora, hivyo atakuwa anawafundisha biology pamoja na masomo mengine ya sayansi. Basi wanafunzi wakamkaribisha pale. Baada ya hapo mkuu akaondoka. Sasa ni majira ya usiku, kuna huyu mwanafunzi bwana, ye anaitwa Jojo, ameshindwa kulala kabisa. Akafika mpaka hapa kwenye chumba cha mwanafunzi mwenzake, ikabidi amgongee mlango. Basi akatoka mwanafunzi mmoja wa kike, akamwambia pite ndani, akasema hapana. Akamwambia bana, kuna kitu anahitaji kuzungumza. Bibi akamwambia sawa, unaweza kuniambia. Unajua kuwa mama yake na Lucy alikuja hapa leo? Mama yake na Lucy alikuja hapa shuleni? Akasema ndiyo, nilimuona kwenye taarifa ya habari. Alikuwa shuleni akipinga, alikuwa anaomba kuwa wampatie mwili wa Lucy. Kwa hiyo ina uhusiano gani na hivi vitu? Ninahisi kama anajua kuna kitu kibaya. Ninahisi kabisa kama anajua Lucy amekufa. Akasema sisi hatujamuua mtu yoyote, ile ilitokea ni kama ajali tu. Hivyo unatakiwa tu kutulia mjomba.
Bibi akamtuliza mshikaji akamwambia kwamba hili lilikuwa ni kama ajali, hivyo anatakiwa tu kwenda kupumzika. Kwa inavyoonekana kuna siri nzito iliyojificha juu ya wale wanafunzi watatu waliopoteza maisha. Anyway, tutajua tu ni kitu gani ambacho kimejificha hapa katikati. Sasa huku napo wale washikaji waliomteka bi mkubwa walimleta mpaka hapa darajani. Sasa huyu kijakazi mmoja akawa amepokea simu kutoka kwa bosi wake. Akaambiwa kwamba wanatakiwa tu kumwacha bi mkubwa hapo kisha watembee. Akamwambia, oya, bosi amesema kwamba tumwachie free huyu mwanamke, kwa kuwa wanaamini kwamba bi mkubwa hata wakimwacha kwenye haya mazingira hawezi kupona kabisa, hivyo ikabidi waondoke. Bi mkubwa wakati amebaki hapa kwenye daraja peke yake, akawa anajisogeza hapa huku analia. Akasema walikuwa, alafu akakaa kimya, lakini ninajua binti yangu. Akasema huwezi kukaa kimya kwenye huu ulimwengu. Akajichubua chini ya kitanga cha mkono wake, alafu damu zikaanza kutiririka. Kisha akahapa kwa kusema kwamba kila aliyehusika kwa kumuua basi atakiwi kumwacha akiwa hai. Bi mkubwa akatoa kafara ya damu, tena damu ya kwenye mkono wake. Je, Lucy ni nani? Lucy ni huyu binti ambaye tulimuona huku mwanzoni kabisa. Alikuja mpaka hapa akaomba msaada kwa hawa walinzi, kisha akawafyekelea mbali. Episode ya kwanza inaishia hapa, hivyo tukutane katika episode ya pili. Ulikuwa nami Explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Share yo.